Masasi, katibu wa CCM wa wilaya, Mheshimiwa DC.
Serikali. Sisi ambao tunatoka mikoa ya kusini, waheshimiwa kule, Mheshimiwa Rais na timu nzima kule inawapongeza sana wananchi na viongozi wa mkoa wa Mtwara kwa jinsi ambavyo mmeonyesha utulivu mkubwa sana. Kwa kweli hata sisi mmetupa mahali pa kuongelea kwa kujisikia. Maana tunaambiwa mkoa wa Mtwara pamoja na lile sekeseke lililotokea nchi hii kwa baadhi ya mikoa, mkoa wa Mtwara ulikuwa na utulivu na usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo viongozi wa juu wanatupongeza na wanaomba tuendelee kuwa na utulivu huo huo kwa siku zote zinazokuja. Na wakati wa michache ijayo sisi tutaondoka, na wakina Mama Kasembe wataondoka, sisi kina Akwilapo tutaondoka, hata mtabaki nyie vijana, mtabaki na nchi gani kama mtaendelea na au kuiga mambo yale ambayo hayaleti tija katika taifa na yaleta tu maumivu na shida. Wale wa Dar es Salaam kule wameshajifunza na wanaongea, tunakutana nao kwa tunapokutana. Tunaambia lakini vipi, wanasema kwa kweli tumejifunza yale yaliyofanyika tarehe 29. Wanasema kabisa yale hayatarudia tena, na watakaotaka kuyafanya mambo kama yale tutapambana nao, kwa sababu wameshaona athari zake. Ukiacha athari zile za kuharibu vitu ambavyo wala havina uhusiano na hasira zako. Kwa mfano.
Tuna uhakika, lakini Mheshimiwa Rais akatazama mioyo yetu, akaona hamu na haja tulionayo, akaona ifanyie kazi. Kwa sisi tunajivunia kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Masasi, naomba niseme tunajivunia sio tu kuwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi wote, lakini tunajivunia kuwa pia na Mheshimiwa Waziri wa Wizara nyeti ya Ardhi ambaye anaingia katika baraza la mawaziri. Tuna uhakika hakuna jambo ambalo litatoka katika wilaya ya Masasi likashindikane linalokwenda katika baraza la mawaziri, likiwa linakwenda kwenye ardhi, likiwa linakwenda kwenye elimu, likiwa linakwenda kwenye afya. Tuna mwakilishi, tuna mtu, tuna kiongozi ambaye anaenda kutusemea, sio tu kiongozi sio tu waziri wa kawaida, waziri ambaye ni daktari. Kwa hiyo mahitaji yetu yatawakilishwa katika namna bora zaidi. Kwa hiyo naomba tu tumpatie ushirikiano, na sisi kwa niaba ya serikali ni kuahidi tu kwamba tuko tayari kupatia ushirikiano 100%. Masasi utafanya kazi, lakini sio tu utafanya kazi, utatutuma. Tuko tayari sasa kutumwa na wewe kwenda kuyafanyia kazi yote ambayo unafikiri yanatakiwa yafanyiwe kazi yaliyoko chini ya wizara yako na wizara zingine zote. Baada ya kusema hayo, naomba niseme tuko tayari kukusikiliza Mheshimiwa Waziri utakapokaribishwa. Asanteni sana.
Zena Kanyimbi, nikiwa mwenyekiti wa UWT kata Nakupa. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa waziri tunampenda kwenye kazi zake. Kwanza mpole, aongee kitu kwa ukali. Hata kama ulikuwa mpende, anakuvuta mpaka wewe unarudi tena kumpenda waziri kwa jinsi alivyozaliwa na jinsi alivyozaliwa yeye, nahisi hata kazi ataifanya kitaratibu na mwenendo anayetaka wananchi. Kama kuna mtu alikuwa mpendi, yeye itatokea atampenda kupitia na jinsi alivyo. Kwa hiyo najisikia faraja sana. Mojawapo mimi mwenyewe nilimpambania sana Akwilapo apate uwaziri, ubunge. Nilivyosema alipata kesi sehemu yale aliongelewa pale, kama kuna watu walikuwa wanasema mchagua atakuwa waziri, mojawapo mimi nilikuwepo, nilikuwa naongea tumpe kura zake, Mungu atatujalia tunaweza tukampata waziri akatusaidia kwenye angalau jazi letu hili.
Ahmed Abdalla Libate. Yaani kwanza nafurahi sana kuteuliwa kwa mbunge kuwa waziri wa ardhi. Yaani ni safi, yaani tumefurahi sana. Najua atatufanyia mambo mengi sana. Kwa sababu yani wana Masasi sasa hivi vijana yani tunafurahi. Tunajua mambo yetu yatakwenda safi kwa mbunge wetu. Sina mengi.